Ni saa 3 asubuhi na wasili katika jiwe la Ganga lya Ndefu au jiwe la Matalawe. Wenyeji, jiwe hili ni maarufu kwa sababu lipo karibu kabisa na mji wa Njombe. Hili ni jiwe ambalo limeanza kupondwa kokoto kwa zaidi ya miaka 10. Ni ngumu kidogo kuwazoea kina mama ambao nawaona wakigonga kokoto kwenye jiwe hili. Hata hivyo najitahidi walau nigonge kokoto kidogo wanizoee na kunipa simulizi za maisha yao. Wanawake wengi wanasema jiwe hili limesogeza hatua mbele za maisha yao. Kina mama wengi hulitumia jiwe hili kuongeza kipato cha familia zao. Wao hutoka asubuhi majumbani kwao, hufika kwenye jiwe hili na kuponda kokoto.
Naizungumzia kazi yangu kwa sababu nagonga mawe napata kwa ndoo ni shilingi 200. Inanisaidia kulisha familia yangu. Na siwezi kufanya kazi nyingine kwa sababu kazi nyingine ni za aibu. Nafanya kazi yangu hiyo kwa sababu sio ya aibu. Nitafanya kila mmoja hata akiniona anaweza yaani hawezi kusema mbona huyu mtu anafanya kazi hii ni aibu nini, hapana. Nafanya kazi yangu kwa sababu inanipa maslahi.
Inakupa maslahi.
Inanipa, inanilipa.
Na hili jiwe muda gani umeanza kuligonga hapa? Na uliona nilipo tu kubwa, mnafanyaje kulifanyia kazi?
Hili jiwe kuna watu special ambao wanalichoma kama mlivyoona kuni zile pale chini wanachoma, wanagonga. Kama huku nyuma unaangalia kuna watu baba wanaligonga hapo, sisi ndio tunatoka tumawe huku, sisi tunaendelea kugonga hiyo kokoto.
Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya hii kazi?
Kama mwaka hivi.
Mwaka umeisha. Na faida gani umeipata mpaka sasa hivi unaweza kujivunia kupitia hii kazi?
Faida nashukuru Mungu kwa sababu yani familia watoto nilionao ni watoto yani wawili wanakula, mimi mwenyewe nakula, navaa, nalipa kodi ya nyumba. Nashukuru Mungu, mambo mengine madogo madogo nafanikiwa kuyafanya.
Ya kokoto huuza kwa shilingi 200 na kwa siku mama mmoja huweza kuponda kokoto za shilingi 5,000. Wanafanya sana kazi kina mama hawa. Sio kazi ndogo kunyanyua nyundo na kuponda kokoto mpaka ipasuke. Inahitaji moyo, lakini kina mama hawa bila kujali wala kuona kama wako nyuma wala kuona kama kazi hii labda ni kazi ambayo ni ngumu sana, ni kazi ya wanaume, wao huponda kokoto bila kujali chochote. Wanaume hufanya kazi ngumu zaidi ndani ya jiwe hili. Wao huweka magogo au hutafuta magogo na kuyawasha moto, kisha huponda mawe makubwa ambayo wanawake huja kumalizia kwa kuponda kokoto. Wafanyabiashara wa Njombe ambao husambaza kokoto kwa wateja wao hufika maeneo haya na kununua kokoto. Lakini kila eneo unalomwona mwanamke kuna mmiliki mkubwa hilo eneo ambaye yeye ndiye ambaye huwalipa wanawake hawa. Njombe ni mji mzuri na ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi, lakini jiwe hili ni kati ya mawe ya maajabu. Kwa zaidi ya miaka 10 liko vile vile halipungui, japo nyumba nyingi mamia kwa mamia ya mkoa wa Njombe, ya nyumba zilizopo mkoa wa Njombe zimejengwa kwa hili jiwe. Naitwa Dr. Tuma, mguu kwa mguu Njombe, mguu kwa mguu katika huu mkoa mpya, mkoa ambao sio muda mrefu sana umeanza kuona maendeleo, ni namna gani wanawake wa mkoa huu wanafanya kazi.